To my channel. And also press this bell icon.
Lameck Lawi yeye mwenyewe ana matatizo. Kakubali kushawishika kizembe. Umeelewa? Kakubali kushawishika, lakini mwisho wa siku mimi nilizungumza athari zitamrudia yeye. Umeelewa? Simba ni klabu kubwa, haiwezi kakae mgombanie Shomari Lawi na timu ndogo kama ya Coast. Sisi kuna level za vilabu tunaweza tukagombania nao mchezaji kwenye kesi. Sio wale. Wala sio KMC. Kwa sababu swala la kesi, Yanga ameshindwa kushindana kesi na Simba. Kesi ya Bernard Morrison. Sasa atakuwa wale Coast. Simba akatulia kwa sababu anajua hii ni haki yangu. Haki ya mtu haipotei. Wewe si ushakula vyangu. Wewe zunguka, wewe utarudi. Ni sawa sawa na mtoto wako. Mimi nilitoa mfano, watu hakunielewa. Nilitoa mfano Shomari Lawi, Kibu Denis. Mimi nawafananisha kama na mtoto wa kike ambaye alomkimbia baba yake, kaitoroka familia, kaenda kuzurura, azunguka na mabwana huko. Siku akihitajika kufunga ndoa, lazima ataambiwa watu watahitaji idhini ya ndoa. Watu wataambia bwana, wali wako nani atakaye kufungisha wewe ndoa? Si lazima atatafutwa baba, ije barua baba aozeshe. Ndio sasa, au atoe idhini uozeshwe hata popote ulipo. Lazima uwe na nini? Mzazi wako atoe idhini, au mlezi wako aliachua malezi na nani? Na mzazi wako kama kafa. Ndio Lameck Lawi na nani? Na Kibu Denis. Si unaona Kibu, Simba kimya. Kazunguka we, majaribio mara Marekani watu. Njoo pre-season, anaruka ruka tu, passport yangu si imefanya. Mwisho wa siku Kibu yuko wapi? Awesu Wesu amezunguka KMC, mwisho yuko wapi? Kagoma we Yanga wamedai wa kwao, mwisho yuko wapi? Si umeelewa? Mwisho ubaya aibu. Kabakia Lameck Lawi. Lameck Lawi yuko njia panda, ajui aende wapi. Wewe nikuulize, kwa nini Costa hawamtumii? Si walisema mchezaji wao? Wamerudisha pesa, mkataba wameuvunja. Jiulize kwa nini hawamtumii, na beki yao mbovu wanafungwa. Kwa nini hawamtumii Lameck Lawi? Nakuuliza wewe, shida nini sasa? Si mchezaji wao amesema? Ndo kamuulize Mguto, bwana Mguto, kwa nini humtumii Lameck Lawi? Maana yake sio wao, mchezaji wa Simba mwenye sheria ni Simba. Yaani Lameck Lawi kazunguka we. Kashampata mume sasa anataka muoe. Umeelewa? Mtoaji wa hizi ni nani? Mzazi wake ni nani? Ni Simba. Ndo baba. Ndio maana unamuona ligi hawezi kucheza yule. Mpaka Simba waamue. Eza waamue kumsamehe waachie Coast au njoo huku acheze wapi? Acheze Simba.
Pengine anategemea huruma ambayo ilimpata Kibu Denis naye inaweza ikampata.
Scenario ya Kibu Denis na Lameck Lawi tofauti. Kibu Denis wakala ndo alimponza akawa na mrubuni waende wakafanya mkataba mwingine. Lakini Lameck Lawi timu yake ya Coast. Ndio maana watu wanamwangalia. Haya Coast wanaosema wewe ni mchezaji wao watumie, wakutumie, na ndio walokupeleka kwenye dili la kufanya majaribio, wakupeleke tena kama utasajiliwa. Ndio anachofanya Simba. Kwa Lameck Lawi yeye, kwa ushauri wangu, aende kwa viongozi wa Simba akapige magoti aombe msamaha ili wamsamehe, arudi kwenye tasnia yake ya mpira. Ataharibu maisha yake. Ubora wa mchezaji unapotea pasipo kucheza nini? Pasipo kucheza mechi kwa muda mrefu. Anaweza akarudi uwanjani akawa Lameck Lawi tofauti na unamjua wewe. Umeelewa? Kwa hiyo tatizo ndio liko hapo.
Jibi, hilo swala la Lameck Lawi linafanana na swala la Israel Patrick Mwenda. Israel alipewa mkataba wa sign fee milioni 200, akapewa milioni 140 kwenye akaunti yake, ikawa imesalia milioni 40, milioni 60. Yeye anasema yupo tayari kutocheza msimu mzima hata msimu minne kwa sababu kiasi cha pesa ambacho anacho kwenye akaunti yake ni kikubwa sana ambacho kinaweza kikamfanya msimu minne asicheze ligi na bado akaendelee kuishi. Unaiona wapi viwango vya wachezaji wa Tanzania ambao wanaridhika na kile ambacho wanakipata, lakini pia hawataki kuonesha vile viwango ambavyo pengine tunategemea kuona siku moja wataendelea kwenda kucheza mpira nje ya mipaka ya Tanzania?
Mtu anadai haki yake akiwa katika field yake ya kazi. Umeelewa? Si umeelewa?
Need your right even you are in field of what? Of work. Si umeelewa? Sasa wewe kama unagoma kucheza kwa sababu unaidai klabu, hata FIFA wanajua kama kuna madeni. Yeye alitakiwa acheze, alafu apeleke malalamiko yake kwenye kamati ya azi, sawa, ya wachezaji hapo ndani TFF. Awasikilize. Ukifeli hapo ndo utapeleka wapi FIFA? Lakini huku unaendelea kufanya nini? Kucheza. Sasa mtu kama kakupa milioni 140 ashindwe kukupa milioni 60. Na timu ile inawadhamini. Timu inamilikiwa na mtu ana hela. Kwa hiyo mimi simuoni kwamba ana mantiki. Labda yule anafanya vituko ili aondoke. Inawezekana akawa kashapata klabu nyingine inayotaka kumpa ofa nono. Atatafuta sababu labda aondoke. Kwa sababu pale namba 2 nadhani wa Singida kuna namba 2 pale professional wa kigeni, sijui anatoka nchi gani. Yuko vizuri sana. Sasa kaona labda inawezekana alichokimbia huku Simba kwa Shomari Kapombe kimeenda kumkuta tena kule. Lakini mimi simshauri, anatakiwa arudi klabuni kwake aendelee kucheza huku akiwa anadai madai yake. Na mkataa pema pabaya panamuita. Huyu alikataa pema huku, kaenda kukutana na mabaya pabaya. Sasa kile alichokataa Simba ndo kimeenda kimkuta wapi? Kumkuta kule. Kwa mimi namshauri arudi tu klabuni kwake aitumikie timu yake. Ametumwa ili waijue hii Simba sasa hivi ipoje. Ile Simba ya kwanza waliisoma wakafanikiwa misimu hiyo. Sasa hivi hawajui wataingiaje hii Simba. Wamestushwa na matokeo ya Simba na performance ya Simba. Wanataka wajue sasa Simba wanafanikiwa wapi ili wajue undani wetu. Awe anarusha nini. Kwa hiyo tunaweza tukampokea akawepo ndani ya timu. Akawa anapata habari zetu anazipeleka wapi? Alafu hao wakazifanyia kazi. Kwa hiyo mimi naona hii ni scenario imetengenezwa ili Manara arudi Simba apate kutoa siri za nini kama ni kweli lakini. Kwa hiyo mimi simuhitaji.
Endapo atarejea na uongozi ukamrudisha, ambaye anapaswa kulaumiwa ni nani sasa?
Watakaomrudisha, yani atakayekubali Manara arudi Simba ndo mbaya wetu, ndo mgomvi wetu. Atakuwa ametukosea mashabiki wa Simba. Mtu aliyotusababisha tuishi kwa tabu miaka 3. Tunaanza kuiona nuru. Yaani mtu alokuingiza kwenye mapango akakunyang'anya na tochi. Umehangaika, umejigonga, umetoka na vinundu, unaliona shimo lile pale. Alafu anataka kuleta urafiki naye, anakuambia tupite njia hii, wewe unakubali. Huyo ni adui yetu. Tena Ibenge. Azam hawana uwezo wa kumchukua Florent Ibenge. Na Ibenge hawezi akaja Azam kwa sababu Ibenge anahitaji timu yenye ushindani. Umeelewa? Alafu ndo mwalimu ambaye analipwa hela nyingi sana pale. Anachukua ule mia na upumbavu.
Bakhresa hawezi kamlipa Ibenge,
Anaweza, tatizo mwalimu atakubali? Atakubali kuja kuifundisha Azam ambayo haina ushindani wowote?
haiko kwenye mashindano yote makubwa.
Haina mashindano makubwa yoyote. Alafu pili, hata uwezo wa kushindana na Yanga na Simba hana. Umeelewa? Ibenge mchagulifu, anaangalia timu ambayo anaweza akafanya kitu. Sababu kama hela yule kashashiba hela huyu. Yule ana hela. Pesa ipo. Simba nyo alimtaka aka yule tajiri yake, yani ile timu amemwachia kama ya kwake. Yeye ndo kila kitu, yeye ndo sio, yeye ndo kila kitu. Timu anazunguka nayo. Bosi yule ana hela. Yule jamaa ndo alikuwa anamiliki piramidi. Huwezi kushindana naye kwa hela. Na mfano mdogo, si tulimtaka yule Pacome. Yanga, Simba, Azam wote tulimtaka Pacome. Yule mchezaji wa ASEC. Yule anavaa jezi namba 8. Tulimpata. Yuko wapi sasa hivi? Umeona mfano, wana hela. Kwa hiyo zitabakia kwa tetesi tu.
Mwisho, hitimisho lako ni lipi GB kwenye Azam kufanya vizuri, mbali ya kwamba wana kila kitu katika uwekezaji wa mpira lakini hawapati matokeo?
Aise, Azam, hitimisho langu ni lile lile. Azam tatizo kubwa ni mashabiki hawana ambao wanaweza wakaipresha timu na uongozi wao. Utawapataje mashabiki bila kufanya vizuri? Kwa hiyo kwanza atengeneze good structure ya utawala wake, ambao utawala huu anatakiwa utoe nje, ndio aje atengeneze nini? Atengeneze timu. Akishatengeneza timu bora, akishapata matokeo mazuri, ndipo hapa atakapofanya nini? Atakapovuta mashabiki, ndio timu itaendelea kufanya vizuri.
Na Kwa upande wa kocha, unadhani ni muda sahihi Azam waweze kuwaamini kocha wazawa au waendelee kutafuta kocha ambao kidogo wapo nje ya mipaka ya Tanzania?
Wazawa ndo ataweza kumpoteza kabisa. Wazawa ndo ataweza kumpoteza kabisa. Anachoumizwa na Azam ni siasa za mpira wa Simba na Yanga.
Kila mfanyakazi wa Azam lazima aingie kwenye Simba na Yanga.
Simba na Yanga. Kwenye kocha hapa ndo tatizo kabisa. Aende akatafute benchi la ufundi bora nje. Umeelewa? Lile benchi la ufundi bora wakimuona mchezaji hata kama atakuwa na slogan za Usimba na Uyanga, basi anaweza akafanya nini akamweka hata benchi. Lakini leo ukichukua na kocha yeye ana slogan za Usimba na Uyanga, lazima atataka kuwatumia wachezaji wa Simba na nini? Hawa Simba na Yanga. Siku akikutana na Yanga na